Mbali ya hayo mengi ameyafanya ya na Bongo Flava Music haina hali mbaya, lakini ushindani lazima, na ushindani upo, na wanamuziki wamejipanga kweli kweli kushindana, na watu wanashindana, sio lazima wakwambie jamani sisi ndio tunashindana, ila jua watu wanashindana, watu wanataka kushinda.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay.
Ukiachia gap kidogo tu watu washa take place, wanaruka nayo.
Wanaruka nayo. Okay.
Katika wanamuziki ambaye ni mbishi, mwanamuziki Harmonize.
Mm.
Harmonize bwana anachukua tuzo ya ubishi.
Mm.
Harmonize mbishi.
Ni mbishi
Mbishi mpaka mbishi tena.
kivipi sasa?
Unajua historia ya wasanii wengi wanaotoka Wasafi. Wakitoka tu wakija uraiani huko wanaharibikiwa.
We.
Wakija uraiani huko kuna mambo tunaona wazi kabisa inakuwa ni vigumu wao kuyakamilisha, lakini Harmonize tunaona amekuwa mbishi kikweli kweli mwaka huu.
Mm.
Amemwalika mpaka mama yetu Mama Samia, rais wa nchi, kwenye moja kati ya show zake.
Mm.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Nakuona dadangu. Bwana, leo nimekuja kupiga story na dadangu Maimartha kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli. Nimekuja bwana tuzungumze kidogo bwana, mwaka ndo unaisha.
Ndio.
Mafansi na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanatamani kufahamu mwanamuziki yupi ambaye mwaka huu ametisha kweli kweli kuliko mwanamuziki mwenzake bwana, au sio?
Kwa kweli.
Nadhani mashabiki wanaona, wadau wanaona nani ametisha.
Ndio. Ndio.
Sasa nimekuja tuzungumze kwanza habari za majukumu.
Salama, karibu sana ofisini kwangu.
Mm.
Ya wana PTV nawasalimia kabisa.
Mm.
Naona napoza poza, sitaki kupoza. Mwisho wa mwaka majanga ni mengi, tunamshukuru Mungu yote yametupita mbali, lakini kwa haraka haraka mwanamuziki aliye shine jamani ni Diamond Platnumz.
Mm.
Dangote bado anaendelea kushika headlines za ndani ya nchi na nje ya nchi, trust me.
Mm. Okay.
Katika wanamuziki ambaye ni mbishi, mwanamuziki Harmonize. Harmonize bwana anachukua tuzo ya ubishi.
Mm.
Harmonize mbishi.
Ni mbishi
Mbishi mpaka mbishi tena.
kivipi sasa?
Unajua historia ya wasanii wengi wanaotoka Wasafi. Wakitoka tu wakija uraiani huko wanaharibikiwa.
We.
Wakija uraiani huko kuna mambo tunaona wazi kabisa inakuwa ni vigumu wao kuyakamilisha, lakini Harmonize tunaona amekuwa mbishi kikweli kweli mwaka huu.
Mm.
Amemwalika mpaka mama yetu Mama Samia, rais wa nchi, kwenye moja kati ya show zake.
Mm.
Mbali ya hayo mengi ameyafanya ya
Mm. Okay, umezungumza kwamba mwaka huu Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye amesumbua sana.
of course
Labda nipe ufafanuzi kidogo, amesumbua kwa namna gani?
amesumbua kote kote kwa ndani ya nchi na nje ya nchi, mengi ameyafanya. Tumeona pia moja kati ya video ambayo alifanya msanii mkubwa kabisa Chris Brown.
Mm.
Chris Brown yeye alikuwa anaimba, anacheza kabisa huku anaimba wimbo wa Diamond Platnumz, na ukiitazama historia ya Tanzania kiukweli, liko la kumsifia Diamond Platnumz, na amefanya vizuri, ana hit song nyingi.
Alifanya challenge. Mm. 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 Mwaka huu kama zipi?
Ndio hiyo yuko Masava, alioimba na Jux, na nyinginezo.
Ni moja tu, sio nyingi. Mm. Ukisema, lakini ngoja, ukisema kwamba kuna nyimbo ameimba na Jux, nadhani Diamond ndo alishirikishwa, hahusiki kwenye ngoma ya Jux.
Naye kaimba.
Mm.
Kuna kitu anapata pale.
Mm.
Jamani, tusimpinge. Yaani trust me, hakuna kama Diamond Platnumz kwa Tanzania kwa sasa.
Mm.
Ndio.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Okay.
Hatujui kwa mwakani, kwa sababu si unajua upepo wa muziki.
Mm.
Walikuwa kina Dully Sykes, walikuwa kina Mr Nice, sasa hivi wako wapi?
Kikulacho.
Kikulacho. Kwa hiyo tumuombee Mungu, tujiombee na sisi wenyewe pia.
Mm.
Maisha yaende vizuri.
Sawa. Umezungumza kwamba Diamond amefanya hiti nyingi sana mwaka huu, lakini bado mashabiki hawajaona hiti ambazo Diamond amezifanya. Maana kwa mwaka huu nadhani Hiyo Komasava ndo imempa jina kubwa Diamond tangu aanze muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Komasava tumeona kama hivyo
Zipo nyingi. Nyingine kaimba na Zuchu.
mm,
Sikia, sio lazima kila mtu amkubali Diamond. Sio lazima kila mtu amkubali.
mm,
Ambao wamkubali kimpango wao, wanaomkubali it's okay.
mm,
Lakini hiyo mimi nimeichukua kama takwimu yangu mimi mwenyewe.
mm,
Na unajua mimi ni mdau wa muziki, mtangazaji.
mm,
Kwa hiyo kaeni mtulie jamani, Diamond Platnumz anaongoza.
mm.
Mimi sitaki kuwa mtangazaji muongo.
Okay. Kwa hiyo mwaka huu Diamond amesumbua sana.
Amesumbua. Wako wanaofuatia wengi wanafanya vizuri, ya kina Marioo, Jux mwenyewe, Rayvanny,
Okay. Mm. Nataka twende kwa listi. Nataka twende kwa listi.
Kwenda kwa list kwa haraka haraka, kuna Marioo, Rayvanny, Jay Melody, bila kumsahau Zuchu.
Mm. Okay.
Kuna Nandy, na wengineo.
Hao ndo wamesumbua sasa hasa.
Wamesumbua bwana.
Okay.
Of course kuna wanamuziki wa nyimbo za dini pia wamesumbua.
Mm. Hao kwenye
Kuna wengine ambao walikuwa wamepotea kabisa lakini wamerudi kwenye charts za, wamekuwa namba 1 kabisa. Kwa hiyo ukiuangalia muziki na upepo wake unaona wazi kabisa sio vitu vya kudharau.
mm.
Cha msingi ni bidii, una nini, unajitengenezaje, umejipangaje, usichoke.
Marioo naye kasumbua mwaka huu eh?
Kasumbua.
Ana mm.
Marioo alikuwa ana fungana fungana na Rayvanny. Kuna Chino, Jux na wengineo.
Mm. Harmonize hayupo hapo eh?
Harmonize nimeshamtaja awali, yupo naye.
Okay. Okay, Harmonize yupo.
Harmonize anaweza kashika nafasi ya 5 hivi, ya 4.
Harmonize.
Harmonize yeye kachukua tuzo ya msanii mbishi.
Okay.
Jamaa mbishi. Mpaka namkubali mbishi sana.
Mbishi. Okay. Kwa hiyo ubishi wa Harmonize ndo okay.
Nampenda sana. Kwenye hii industry unakuwaje, yani legelege, lazima uwe mbishi.
Okay. Kwenye upande wa wasanii wa kike, mwanamuziki yupi ambaye amesumbua? Kuna Nandy pale, Zuchu, na baadhi ya wasanii wengine. Kuna huyu Dayna Nyange naye kama hivyo alikuja juzi na ngoma yake, sijui inaitwaje ile, inaitwa Balance.
Balance.
Ehe.
She's doing nice, Dayna.
Okay. Na
Lakini namba 1 Zuchu.
namba moja Zuchu.
Namba 2 Nandy.
Mm.
Na wengine wanafuata.
Kwa nini Zuchu awe namba moja?
Takwimu tunaziona, tunatazama YouTube kwenye kurasa zake, mapokeo yake.
Mm.
Zuchu namuona mara nyingi amebase kwenye kuhakikisha muziki wake unasonga mbele.
Mm. Okay.
Hata viewers zinazungumza, my dear. We are talking about even viewers zinasema numbers hizo.
Namba hizo. Okay. Lakini sasa Nandy ambaye juzi kaachia goma lake la Usemi Sina akiwa na Harmonize.
Nandy anafata vizuri tu Nandy. Kabisa.
Okay. Hivi ulionaje kwanza goma lake Nandy na Harmonize?
Nandy na Harmonize kila siku wanapokutana wanafanya kitu kizuri sana, kwa sababu hulka ya Nandy ni hulka ya mtoto wa kike anayenata shata shata, na Harmonize shababi.
Mm. Mm. Mm.
Basi Bwana Rajabu na Bi Nandela wakikutana hapana shaka.
We. Hivi kwa nini Nandy na Harmonize wanapokuwa wanafanya goma wanakuwaga wanaendana sana? Kuna kitu gani cha ziada kimejificha ndani yao?
Wanavaa uhalisia. Ndio maana nimekuambia Nandy ana kitu ambacho akiwa na yoyote anakop naye.
Mm.
Yaani kashajua jinsi gani ya kukop. Unajua Nandy historia yake ametoka kwenye kiwanda, amelelewa na wasimamizi wa kiwanda cha muziki.
Mm.
Na hata kuna wakati tulimuona Nandy na Alikiba. Kule kwa wanaume jamani, tusimsahau Alikiba.
Mm.
Tulimuona Nandy na Alikiba pia ilikuwa nzuri, walipendeza,
Ile ya kushikana shikana nini?
kwa hiyo
Okay. Lakini wengi wanatoa maoni kwamba Nandy namna anavyoshikwa shikwa vile na Harmonize mara Alikiba, yule Billnass ambaye ni mume wa Nandy anaumia kiasi gani? Nenga.
hapana, ile ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Mm.
Huwezi kuniambia kwamba mimi ninavyoongea hivi kwamba labda kuna ndugu zangu wanaumia. Hapana, ile ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tumuheshimu Nandy, yuko kazini.
Mm.
Yeah.
Kushikana kule kama kuna zidi hivi, Nandy anakuwa anajiachia sana yani.
Basi msanii, Nandy msanii, tunamjua mke wa mtu.
Mm.
Kuna wasiwasi gani?
Kwa Kwa mfano ukiangalia ile ngoma ya Acha Lizame. Uliona ile ngoma Acha Lizame?
Niliona ndani ya kile kiswimi ni kile sijui kimto sijui kiziwa kile.
Namna
Niliona.
Okay. Sawa. Hii huoni kwamba Nandy na Billnass huenda wasidumu kwenye ndoa kwa sababu kuna yani Nandy kama anajiachia sana namna kwenye video, yani inakuwa ni kama uhalisia, sio nisemaje yani.
Aina ya mwanamke kama Nandy ni aina ya mwanamke ambaye atadumu kwenye ndoa yake. Dalili zinaonyesha, macho dhahiri shahiri, maendeleo anayoyafanya inaonyesha wazi kabisa wale wameamua kweli kuyaacha ya dunia na kuangalia ndoa, wana mtoto, wana familia. Binafsi mimi niwatakie kila la heri kwa kweli.
Sawa. Labda ni kitu gani ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aendelee kuwasumbua wasanii wenzake Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava? Yaani anawazidi kuanzia kwenye mandinga kifahari, majumba, na yani tuseme vitu vingi sana Diamond anawazidi wasanii wote Tanzania. Ana kitu gani cha ziada hasa?
Kwanza ana muda mrefu kwenye game kitambo, kwa hiyo kashausoma mchezo.
Diamond kasoma mchezo.
Kashausoma mchezo, ni wa muda mrefu kwenye game. Pia kashawasoma wenzake, mambo yanaenda yanabadilika, watu waache mazoea, wanamuziki waache mazoea jamani.
We.
Ehe, na mbali ya kwamba mambo yanabadilika, pia Watanzania wanataka vitu vizuri.
Okay.
Wanataka vitu vizuri.
Vitamin Music.
Vitamin music. Uache mambo yako yote uwatengenezee wimbo mzuri. Hicho ndo wanachotaka.
We.
Watanzania wanataka uwape muda. Yaani wewe uwawekee muda wao, waenjoy na wewe. Hicho ndo wanachopenda Watanzania.
Okay. Je, wasanii hao wanatambua kwamba Diamond anatusoma sisi?
Kama hawajui wajue tu kwa kweli, na mimi Maimartha ndo nawajuza. Yeah.
Okay.
Haifai kabisa nikawa mtangazaji muongo muongo, no, no, no. This is proper search.
Sawa. Akitoka Diamond, kama ulivyozungumza kwamba muziki wa Bongo Flava Tanzania umeshikwa na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Yeah, of course.
Labda akitoka Diamond Platnumz anafuata yupi?
Alikiba amekaa pazuri. Marioo pia amekaa pazuri. Marioo na Rayvanny wanagongana gongana.
Marioo na Rayvanny wanaenda sale sale.
Chino anagongana pia na Marioo. Yaani hiyo nafasi inakuwa kama imeshikwa shikwa na wengine wanaofuatia kina Jay Melody, kina Jux na kadhalika.
Okay.
Sio jambo baya na Bongo Flava Music haina hali mbaya, lakini ushindani lazima, na ushindani upo, na wanamuziki wamejipanga kweli kweli kushindana, na watu wanashindana, sio lazima wakwambie jamani sisi ndio tunashindana, ila jua watu wanashindana, watu wanataka kushinda.
Okay. Okay.
Ukiachia gap kidogo tu watu washa take a place, wanaruka nayo.
Wanaruka nayo. Okay.
Yeah.
Kumekuwa na maoni kwamba Bongo Flava ya Tanzania haijafika international. Hii ina ukweli kiasi gani na kwa tafiti zako unaonaje?
Imefika international. Juzi kati hapo tumemwona Chris Brown anacheza tena huku anaimba wimbo wa Diamond Komasava. Jamani, mataifa gani mnataka huu muziki ufike?
Kwa hiyo Chris Brown kucheza kwa Masava means kwamba Bongo Flava
Imefika bwana. Wao wanazungumzia mataifa gani? Ya, mataifa hayo hayo ya kimataifa muziki wetu umefika. Show za Ulaya, show za mchezo zipo, na tunaona sana sana Rayvanny, tumeona Diamond, sometimes Harmonize mbishi. Yani kimataifa muziki umefika. Issue tu wanachotakiwa. Kwa mfano Marioo bado hajafika kimataifa.
Marioo bado international.
Tanzania anaeleweka na kubalika, lakini kimataifa namuomba afike. Kila siku anatuahidi nitafika, nitafika, please.
Okay.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.